Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na tumeonekana tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz, wanamwita Yuda mwenyewe hapa, anaona pia ameweza kujiita mimi ndo Yuda. Na Esma bwana pia ameweza kuzungumzia swala zima la kaka yake kuweza kupata mchumba wake ambaye amekubalika kwenye familia na familia bwana inaomba Diamond Platnumz atulie aweze kuoa kabisa. Nimetoka kuwaletea ujumbe ambao kuandika Mama Dangote, nimetoka kuwaletea ujumbe ambao kuweza kuandika Uncle Shamte, na sasa hivi tuko hapa na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Sasa Esma yeye bwana leo naona pia yani kwa jinsi ambavyo ameguswa na inavyoonekana pia jamani, hii hapa hivi inazidi kututhibitishia kwamba mwanamke bwana huyu inawezekana asiwe ZUCHU, kwa sababu Esma Platnumz hapa kaamua kutumia lugha ya Kiingereza ili kuweza kufikisha ujumbe wake wa kumtakia heri na baraka tele katika mahusiano haya mapya ya Diamond Platnumz. Manake sasa yule mwanamke ajue familia inamaanisha nini au dada wa Diamond Platnumz kaandika nini, lakini vile vile pia Diamond aone dada yake anamtakia heri. Sasa Esma ameweza kumpost hapa Diamond, alafu akaja akasema kwamba my young brother, I support you, can't wait for everyone to meet your new love, are you ready? Anasema kwamba you know where you are, I'm always there. Yuda, why am I English material for Mr. Four. Alafu akaweka akatagi pale Esma Dangote kwamba hayo mavazi ambayo kayavaa Diamond Platnumz material yake au utengenezwaji wake basi unapatikana dukani kwa Esma Dangote. So hapa kwa Kiswahili anasema kwamba mdogo wangu na kusapoti na kuunga mkono kwa sababu unajua kwamba popote ulipo basi mimi niko pale, popote ambapo wewe upo basi mimi niko pale, na siwezi kusubiria kuona kwa kila mmoja kuweza kumuona na kumjua mpenzi wako mpya. Anasema jamani, mko tayari? Anasema mimi ndo Yuda. Anasema na sijui kwa nini niko Yuda. Anasema jamani hivyo vitambaa alivyovaa Diamond Platnumz vinapatikana dukani kwa Esma, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo, kwa kweli komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli, komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Sasa kwamba haya sasa, familia ya wana wa Israeli imeanza tena mapicha picha. Eti familia ya wana Israeli imeanza tena mapicha picha. Haya bwana. Baada ya huyo kusema hivyo, yakaja akasema we Simba kaoa kweli? Kwa sababu kwamba jamani na kamuoa nani tena? Kwa sababu kwamba tuombee tu ndoa yenye masikilizano inshallah. Kwa sababu kwamba nyimbo hiyo ya Ramadhani ndio inatafutiwa hii kiki mpaka ya kuoa? Hapana bwana. Kwa sababu kwamba wewe walitakiwa wakupe tuzo kipengele cha comment bora. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba vyote ni sawa, tupo si kuangalia mwisho wa kubembelezana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kama sio ZUCHU basi nitalia sana, kama sio ZUCHU basi nitalia sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nitakuwa na msiba kabisa mimi kwa upande wangu, kwamba kama sio ZUCHU. Huyu hapa anasema mimi nitakuwa na msiba kabisa, kwa sababu kwamba yani mimi nitakusapoti kwenye msiba wako, kwa sababu kwamba na mimi niko nawaza hapa jamani, mpaka nakosa usingizi, kwa sababu kwamba mimi uso wangu nitaweka wapi jamani hapa mtaani kwetu. Watu walikuwa wameshaanza kutangaza mpaka mtaani kwamba bwana ZUCHU na Diamond Platnumz ni pika pakua, au sio? ZUCHU na Diamond Platnumz ni pika pakua. Sasa anasema kwamba mimi nitaficha wapi sura yangu hapa mtaani? Nitaficha wapi sura yangu hapa mtaani? Kwa sababu kila mmoja nilikuwa nimeshamwaminisha kwamba ZUCHU na Diamond Platnumz wanafunga ndoa. Sasa kwamba na mimi niko na waza hapa ndugu yangu, kwa sababu kwamba subiri tumuone bibi harusi utajua pa kupeleka uso wako. Huyu akaja akasema kwamba sijui nalilia nini yani, sijui ni nini yani, ila ZUCHU mimi mwenzenu nampenda sana.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba mbwa wewe, peleka UTI yako huko. Anasema people are having fun, wewe unaleta hapa makasiriko, takataka wewe. Chana maana gani? Sasa kwamba ni Zuchu 100%, ingia Insta story yake, yupo kwa helikopta wanaenda Zanzibar. Huwezi kuoa, hawezi kuoa mbali na Zuchu. Kwa sababu kwamba alhamdulillah, kila la heri kwao, Allah wajalie masikilizano katika ndoa yao. Huyo akasema kwamba umenena vyema sana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ikiwa aliachana na Zari the Boss Lady sembuse huyo wa sahihi. Kwa sababu kwamba kwani Zari ni nani hadi asiachwe? Kwa sababu kwamba Zari ni Zari na yeye ni yeye. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe alisema kama ni kuoa basi ni Zari ndiye alikuwa mke sahihi kwake. Huyo akaja akasema yule ni minyota. Huyo akaja akasema kwamba utofauti wao ni kuwa Zari ana video za uchi. Aise, eti vipi huyu anafaa kuwa mwanamke? Anafaa kuwa mke wakati Zuchu hana hata video ya kukisi. Anasema kwamba Zari ana miaka kama 4 anaingia aingie menopause. Anasema kwamba lakini Zuchu bado ni mpu, ni nini? Ni mbichi. Anasema kwamba Zuchu anamuingizia pesa ndefu sana Mondi. Kwa nini asimuoe wakati wale wengine walikuwa ni wachukuaji tu? Mwisho wa siku Zuchu is powerful star na talented. Ungekuwa wewe umepewa nafasi ya kumuoa ungeacha kweli? Acheni wivu. Huyu hapa ameweza kuchambua. Sema Zuchu ana hiki, Diamond, Zari ana hiki, Zuchu ana hiki, Zari ana hiki. Bwana, kwa sababu kwamba mbona hata Tanasha Donna Oketch alisema alimbadilisha hadi dini ili amuoe, ila mambo yakawa tofauti. Wakaja akasema kwamba mapenzi ni ya watu wawili. Zari hakupendwa, kuoa si jambo dogo aisee. Kwa sababu kwamba tupo tayari, lakini asiwe Zuchu tu, maana Mondi atashuka kimziki na sisi bado tunamhitaji kwenye burudani. Kwamba akiwa ni Zuchu, Diamond atashuka kimziki. Aisee. Wewe mwingine akaja akasema tulia wewe, acha kupaniki, sisi tunamtaka Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba unayemtaka ni wewe. Anasema kwamba wewe ndio unayelala naye. Unajua Zari ana ladha gani kitandani? Anasema kwamba kumpita Zuchu. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa napita nazo daily.